Wamebahatika, wamezaliwa kwenye boma ambazo zina mali, zina utajiri. Wazazi walikuwa na bidii sana. Nimetembea sana katika miguu yangu na nimetembea kwa wengine washirika wetu hapa, na nikapata ya kwamba ni watu ambao wamebarikiwa sana. Nimepata fursa ya kutembea kwa washirika wengi katika boma zao, they are blessed. Wazazi wao walikuwa wamebarikiwa, walikuwa wamepanuliwa, na wakaachiwa urithi, na urithi haukuachwa wapatiwe wangali watoto. Listen to the word of God, it is biblical. Na ukiangalia iko hivyo hata leo. Nyinyi wale mko hapa, yeah? Wale mko hapa, praise the name of the Lord. Wakati ambapo unalea watoto wako, bidii yote unayofanya, wakati utabarikiwa, kwa sababu tutabarikiwa na mashamba mengi, tutabarikiwa na manyumba za kukodesha mingi sana. Yes, we are on that process because tunatumaini Mungu mwenye vitu vyote. Biblia inasema ya kwamba hauwezi ukawaridhishia urithi wao wangali watoto tono guitanga. The prodigal son, wakati aliitisha urithi wake kabla ya muda wake kutimia, alienda akazitumia na vidoshodosho, na wale wamefanya mistake wakaridhishia watoto wao urithi wao wangali wachanga kabla ya kutimiza umri wa kurithishwa. Wapendwa, wengine wamemalizwa na hiyo mali. Baba yao aliwaachia utajiri mkubwa, akawaachia mapesa, akawaachia magari. Wengi wamemalizwa na hizo pesa, na wengine ni wa kijiji chenu, wengine ni wa hiyo kijiji yenu. Kwa hivyo unaweza kushuhudia vile ninasema. Paulo anakasema vipi akitufundisha jinsi ambavyo tukiwa kwenye dhambi kuna mambo ambayo hatuwezi tukayarithi. Jina la Bwana tukuzwe. Kuna mambo ambayo hatuwezi tukayapata. Maandiko inasema hivi, wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Imagine mtoto wako, hata wewe ukuwe ni tajiri namna gani, akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa yule ambaye anafanya kazi huko, ndiyo mali ni yake. Mtumwa anafanya kazi kulipwa mshahara, lakini mtoto mali hii ni yake, hawezi akapewa katika utoto wake. Ni lazima asubiriwe akomae, na ndiposa arithiwe kilicho chake. And I was reading this Bible, nikaambia Bwana Ngai, rĩu ngaĩra kĩrathimo gĩakwa, rĩu nĩ ndigĩte gũkorwo rĩu ndirĩ gategwa, ndĩ ndume. Bwana asifiwe. Yes, wakati wangu wa kurithishwa baraka zangu na umefika. Jina la Bwana litukuzwe. Na mimi nataka tufanye hii ombi mbele za Bwana, tumwambie Bwana, ndio wakati wetu wa kurithishwa, wakati wetu wa kugawiwa, wakati wetu wa kuinuliwa, wakati wetu wa kubarikiwa umefika. Ĩra Ngai nĩ ũkinyĩte kahinda ga kũhika, akũgaĩre kĩrathimo kĩrĩa kĩgayagĩrwo mũndũ agimara. Amen. Akurithishe ile baraka ambayo hurithishwa mtu akikomaa. Mwambie Bwana sasa umekomaa, akurithishe baraka ya kazi. Mwambie Bwana umekomaa, akurithishe baraka ya watoto. Mwambie unahitaji mtoto. Yes Lord, I am ready to be a parent. I'm ready to be a mother. Baba, sasa niridhishe urithi wangu. Bwana asifiwe. Niridhishe nini? Urithi wangu. For the Bible is telling me ya kwamba Bwana wa yote bali yu chini ya mawakili na watunzaji. Kuna wazazi ambao huweka mawakili na waandika kitu inaitwa will, ya kwamba siku nitakapotoka hapa, yeah, hii mali yangu utagawa na njia hii. And I really thank God. Wazazi wetu wa siku hizi wamebadilika kweli. Zamani ilikuwa msichana hawezi kugawiwa kitu. Saa hii mpaka wasichana wanapewa kitu. Wengine walikuwa wanafanya reasoning. Sijui Wanjiru ameolewa.
Sijui zilienda. Mupatie mali yake. Si walizaliwa na baba, warithishe. Niĩ ta rĩu niĩ ngamagaĩra othe, tũhĩĩ na tũirĩtu, akĩrĩ ciana ciakwa. Ngamagaĩra, nitawapea wote mimi, ile kitu nitakuwa naye. Hata kama ni shamba itakuwa eka moja. Ni watoto wanne ikatizwe mara nne. Hii ni ya Genesis, hii ni ya Hope, hii ni ya yule mwingine, hii ni ya yule mwingine. Majina yao mtawajua wakikuja. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Na kuna watu ambao wazazi wao, na hapa ndipo ujumbe wangu ulipo. Kuna spirit ambayo wazazi wako walitafuta mali kwa bidii, hawakupigana, mama na baba hawakupigana walipokuwa wanatafuta. Wakati wameondoka, imefika ni wakati wa urithi. Watoto wanapelekana kotini na kile wanapigania ni mali ya wazazi yao. Mpaka leo kuna watu wako kwenye koti, makesi hayajawahi isha. Wanataka kurithi hivi, wanataka kurithi hivi. Kuna pepo ambayo huingia katika maisha yetu, ulimwengu wa kiroho. These are spiritual things which I am about to teach you. Vile vile mnaona katika ulimwengu huu tunaishi, watoto wanaweza kimbizana kotini, wakapiganie urithi wa baba, wakapiganie urithi wa mama, wanapoteza a lot of time. Hivyo ndivyo in the spiritual realm. Wakati wako mali uliachiliwa kitambo, baraka uliachiliwa kitambo, afya uliachiliwa kitambo, utajiri uliachiliwa kitambo, lakini imagine kuna maroho yanakustaki. Praise the name of the Lord. In the spiritual realm inataka mkimbizane sana hiyo maroho, inataka ikupotezee muda sana hayo mapepo, ndiposa ubarikiwe wakati ambapo umebakisha mwaka moja upumzike, ndio unasikia una uwezo wa kupata milioni, una uwezo wa kupata mashilingi maelfu maelfu mamia ambazo haukupata ukiwa msichana, sasa zinaingia wakati ambapo umekuwa mzee. Tukisoma kuhusu Danieli, maandiko inasema akaomba Bwana, akapiga ndua mbele za Bwana, naye Mungu akajibu Danieli maombi, lakini wastaka wakayateka nyara. Na ndiposa inakupaswa kuwa muombaji. You need to be prayerful. Praying without ceasing. Ukome ukahoya ugakoma na nda. Ugeta Ngai. You call upon the name of the Lord. Kwa sababu baraka zako zinajulikana. Herode alijua Yesu amezaliwa na akajua ya kwamba the child is born. When the child was young and young and young, sijui siku moja, sijui Yesu alikuwa na siku mbili. Imagine anamtafuta amunyonge. Kwa nini? Because in the spiritual realm kuna kitu anajua, kuna kitu anafahamu ya kwamba huyu amekuja kukomboa, amekuja kuokoa waliofungwa kwenye vifingo. Na kwa sababu mpango wa shetani ni uishi milele katika kifungo, that's why Herode anataka kumaliza Yesu akiwa mtoto, ndiposa wale wa kufungwa waendelee kufungwa. That's why tuko na cases mingi sana, kuko na cases mingi sana kwenye ulimwengu wa kiroho, zile zimesababisha a lot of jam. You are prayerful woman, you are prayerful man. Wewe ni kijana unaomba, wewe ni msichana unaomba, tunafunga, tunafanya matoleo, we do tithing, lakini bado mambo yako ndiyo umeokoka, lakini ukiangalia hayako sawa. Na maandiko inasema tulipookoka tulifunguliwa. Je, ni kitu gani kingine kinatufunga? Kuna mapepo ambayo hutawala katika anga, na ni lazima ukuwe muombaji ndiposa uweze kuyatatua. Na kama kuna kitu unashika unaniambia, angĩkorwo hena ũndũ ũranyita ũkanjĩra, keenly listening, let us continue. Umeshawahi jiuliza ni kwa nini each and every time umekata kauli ya kupiga hatua ya kwenda mbele, kunatokea a certain thing inafunga ile jambo ulikuwa unafanya? Tutire ciana riu Nĩ tũkinyĩte andũ a kũgaĩrwo, ona angĩ twagaĩirwo tene, no kwĩna makesi matũraga mahingĩte. Kuna cases zimesimama mbele yetu, zimetufunga milele. Na sasa nataka tufanye kitu moja, kindu gĩtagwo gũkwamũrithia jamu ya kiroho, in Jesus mighty name. Sikiliza na usikilize makini. Maandiko inasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Tulipokuwa watoto, yani tulifungwa na dhambi. Dhambi ilitufanya watoto, ilitutumikisha katika mambo ya dunia hii. Tulijaribu sana, na ndiposa tukiwa na shilingi 100 tuko comfortable. Leo hii mlevi anayekimbia Githogoro akiwa na shilingi 200 ni tajiri. Aende akule matumbo ya kuku, akikusha, sio matumbo ya kuku, ile mara ya kuku, akule mara ya 10 na ugali ya 10, akunywe 100, abaki na shilingi 8 ya sigara na bangi. Huyo mtu ni tajiri. Hivyo ndivyo tulivyotumikishwa tulipokuwa tumefungwa katika dunia hii. Na hauwezi ukaniambia tuliishi katika kutumikishwa, tuliishi katika kifungo wakati tusipomfahamu Mungu, na tulipomjua bado tuendelee katika kile kifungo. Wapendwa, ni lazima tukatae. Halo? Nitwaranĩriei. Lazima tusemezane. Ni watu wangapi hapa walianza kujenga nyumba ikakwama? Na wakati walikuwa watumwa, wakati walikuwa wafungwa, wakati waliofungwa na dunia hawakufikiria kujenga. Wakati waliokoka wakapokea Roho Mtakatifu akawaongoza, akawatoa katika ndoto za kifungo cha dunia hii, ukaanza mjengo. Huo mjengo ulisimama. Now it is 10 years down the line. Hivyo ndivyo ninakwambia, urithi ulipewa kitambo. Kuna maroho ambayo huzuia urithi wetu. Certain spirit, na si spirit mzuri, ni spirit mbaya sana. Na unapojifahamu, unajua si vizuri kila siku kurukaruka kanisa na kupiga darama na kutoa ushuhuda na kusema nimeokoka. Ni vizuri wakati mwingine unajichunguza. Am I on the right path? Mary Wambui, unajiangalia, unajiuliza, je, nimeokoka? Yesu ni Bwana. Mimi napenda Mungu, sina uhusiano na dhambi. I am a prayerful man. I am a prayerful woman. I am a prayerful, eh? I am an instrument of hope. Je, huwa ninaomba? Ndio. Huwa ninafunga? Ndio. Ninashirikisha neno la Bwana vile nasema? Ndio. Am I a tither? Yes, I am a tither. Am I a giver? Yes, I am a giver. Do I do fasting? Yes, I do fasting. Lakini kwa nini mambo yangu yamezidi kusimama? Shida inakuanga hapa in the spiritual realm. Nilikwambia ule mtu anaamini mganga na uchawi anaweza lipa ndege atoke hapa aende Nigeria akuje na juju, kwa sababu anaamini in the power of juju mambo yangu yanaenea. Na unajua unaweza fanya kitu chochote kuwa miungu yako kulingana na ile imani utakayoamini na matarajio utakayoweka mahali pale. Na sisi wana wa kiroho inatupaswa kuzama zaidi katika maombi. Na ndiposa asubuhi nikawaambia ni wega muno kumenya kwirutagira magongona we mwenyewe. Ndukanaige ni wahonokire na ugikinya. Usiseme niliokoka nikafika. You see me the way you see me as Pastor Kiongo. Pia mimi huenda mbele za Bwana kufanya madhabahu mbele za Bwana. And let me tell you, I have seen God in my life because I know kuna maroho ambayo hunistaki. Maandiko inasema in the book of Hebrews, tumezungukwa na washuhuda wengi kama wingu. Wewe unafikiri umezungirwa na washuhuda walio wazuri na wengine nilipoti wanakimbiza. Shetani kwa nini alienda kumstaki Ayubu mbele za Bwana? Tumezingirwa na mastaki. Kwa nini Ayubu anapita katika shida? Anapita shida juu ya mashtaka. Tuna watu wengi ambao huwa wanatuangalia na macho.
Wanatuangalia usiku na mchana, wanasema na kung'ang'ania na kukata kauli, wanasema Shiko Njoroge ndagathiĩ na mbere, Priska Muthoni Muciru hataendelea. Sio watu wengi wanapenda mafanikio yako. If you don't know, let me tell you today. Nasi tukijua vile, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunamfahamu Bwana, sisi ambao tunamuelewa, sisi ambao tunamjua, ni lazima wapendwa, we stand firm in the salvation. John Remaina, si unafanya harusi, unafikiri uko na mashtaka mangapi yanayozunguka kwenye anga yakijaribu kusambaratisha mambo uliyo naye? Nimekupatia very good example, Rose Wanjiru, nikakupatia a very good example, nikakwambia your mother and your father, they really worked hard, walifanya haraka sana, wakafanya bidii, wakaachia mali na wakaandika will. Watoto ni nyinyi sasa ndio mnapelekana kwa polisi, ni nyinyi mnapelekana kwa polisi. Wazazi hawakuwa mahali waliita polisi, waliandika will na wakatafuta wakili, wakasema mali yangu itaenda hivi, watoto wangu mali yao itagawa hivi. Watoto wenyewe wenye wamezaliwa na mama, wamezaliwa na baba, hakuna kazi waliofanya kupata yale mashamba, hakuna kazi waliofanya kupata ule utajiri. Saa hii ndio wanakimbizana kotini. That is the way it is. Baraka zako ziliachiliwa kitambo. Maroho ambayo hayataki uendelee, hayataki ufanikiwe, those demons, yale mapepo yalikimbizana sana na Daudi kwa sababu hayaamini that he was a king. Roho mchafu akaingia ndani ya Saul. Each and every time Daudi hapumziki. He is a king. He cannot relax. Yes, you are Christian. Umeokoka. Mambo kama haya wapendwa, ni lazima uyafahamu na unajue na uyajue, na ndiposa ujue baraka zako ziliachiliwa kitambo. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Our God is so faithful. Aliachilia kitambo. Na ndiposa maandiko ikasema, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, kadhalika. Si nimesoma mahali kadhalika, kadhalika. Hebu nione tumesoma wapi kadhalika. Mbali, Yes, mstari wa 3. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa. Yes, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hata ulipomwadia utimilifu wa wakati. Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi wakombolee hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa na wana. Amen. The Bible says tumefanyika wana wa Mungu. Na kwa hivyo tukiwa wana wa Mungu tayari ameshaturithisha baraka zake. Wakati umeokoka live and direct unafanyika mwana. Ramana Wangeci wa Karung'o, rĩrĩa wahonokire ulifanyika mwana, ukatoka katika kutumikishwa na dunia. Praise the name of the Lord. Na ulipofanyika mwana katika ulimwengu wa kiroho, ulipofuata taratibu za Bwana, ulipofuata sheria zake, halo, ulipofuata sheria zake ukakomaa. Ulipokomaa ukajua njia ya ukweli, njia ya utakatifu, njia ya dhambi, njia usioifuata. Baada ya hapo ukaanza kurithishwa kama vile mwana aliyekomaa anavyorithishwa na baraka na baba yake. Natangaza siku ya leo ni wakati wako kurithishwa, na mapepo yote yanapozuia kurithishwa kwako tunayakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Christians who trust in the Lord, wale wanamwamini Bwana, wale wanamtarajia Jehova, hawaishi maisha ya kuteswa tena, maana haiwezekani. Tunamwamini Mungu mwenye baraka zote.
Mungu mwenye ukuu wote, Mungu mwenye mafanikio yote, alafu tukaishi katika kusukumwa na dhambi, tukaishi katika kusukumwa na matatizo. Kataa maundu mangĩ nĩ kũreganwo mareganagwo namo. Jina la Bwana litukuzwe. Mambo mengine ni kukataa, unakataa. Uliridhishwa baraka za Bwana, lakini hauwezi ukazifurahia. Every time unaenda kufurahia kile ambacho umeridhishwa, magonjwa yanapiga honi. Kataa, tangazia malango ya kwako. Stand in that gate. Nilikwambia mapepo yote, nilikwambia mapepo yote husimama kwenye lango. Maroho mothe marũgamaga ihingo-inĩ. Maandĩko maugaga kũu nĩkuo cira ũhotomagĩrio. Kama hujawahi soma Biblia. Amen. Hey, si useme amen. Malango ya kwako unafaa kuyanenea sana. Pia wakati wa kufungua nyumba, hali ya gate-inĩ, unaona kwa gate, unafaa kunenea gate. Ukitoka kwa gate uende kwa mlango, the main door, nenea hapo. Sema amen. Amen. Hallelujah. Si useme amen. Mimi nataka mtu anasema amen. Ndiposa nikufundishe ufahamu mambo mengine ambayo haujawahi kuyafikiria katika akili zako. Haujawahi yadhania kwenye akili zako. Atukuzwe Bwana. Dakika moja, kuna mtu naandikia direction vile atakuja ananiandikia message. Asiende Githunguri. In Jesus mighty name. Mambo mengine ukiyafahamu yatakuwa ya msaada sana katika maisha yako. Amen. Nimekwisha mwelezea. Umesikia? Katika lango. Kwa hivyo kuachiliwa, kuliachiliwa baraka kitambo. But in the spiritual realm kuna watu wanasimama kwenye malango. Wanasema watoto wa fulani hawataibarikiwa. Watoto wa fulani hawataiendelea. Possessing your gate. Hebu nikuhubirie, hebu niangalie kama nitakumbuka ni Jeremiah ngapi. I think it is in the book of Jeremiah chapter number 7. Let me have a look on it. Sikiliza. Yes, ni Jeremiah 7. Mstari wa 7. Hata tunaanza kuanzia mstari wa kwanza. Run there. Kimbia hapo. Hebu kimbia hapo Jeremiah 7. Hebu kimbia. Run. Run there. Jeremiah 7. Let us wacha tusome neno la Bwana. Mambo mengine utakapoyafahamu, utakapoyajua, yaingie ndani ya moyo wako, yatakuwa ni mambo ya busara na baraka sana. Umefika hapo? Hebu sikiliza vile Biblia inasema. Huyu ni Yeremia na ni Mungu anamnenea through the word of God. Neno hilo ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha nanyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na mienendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki, haki ya mtu na jirani yake. Bwana asifiwe. Sikiliza.
Simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote mnaoingia katika malango haya. Simama kama Yeremia katika malango, praise the name of the Lord, ambapo mambo mabaya hufanyika, kesi hufanyika. Stand there na utangaze ya kwamba ile kesi imewekwa in the spiritual realm. Nimetangaza katika malango ya kwako, ya kwangu, ya kwamba mimi sita kesi na maroho, mimi sita kesi na watu nisiowaona waliosimama kwenye malango na kuzuia baraka zangu. It is my high time to stand on the gap. Wale wote wanaoingia na malango haya watangazie na waambie ya kwamba yes, mumesimama kwenye malango ya Bwana. Munapoingia mkiwa na mahitaji, mkiwa na vifungo, mioyo imeinama, msipo na tumaini, msipo na matarajio, katika malango haya mnaposimama, ni lazima baraka ya Bwana na utukufu zikawaandama milele na hata milele. Atukuzwe na inuliwe Mwokozi wetu. Power of possessing your gate. Atukuzwe Bwana, jina la Bwana likainuliwa. Ni vizuri wapendwa kufahamu na kulijua neno la Bwana na kulifahamu kwa ukuu na kwa uzito, ya kwamba malango ya kwako unaweza kusimama na kuyanenea. Yes, usimame. You have got power and authority. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri ujue ya kwamba mlango ndio wenye wivu huingilia, mlango ndio wachawi huingilia. Kwa hivyo wewe uliridhishwa, na uliporidhishwa baraka zako, kuna watu mashtaka walisimama kwenye lango, wastaki walisimama kwenye lango ya kwako. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu anasimama katika malango ya kwako. Simama, mkemee, tangaza neema na utukufu juu ya maisha yako. Ngwiraga hinya ũrĩa wĩnaguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnaguo we. You have power and authority. Jina la Bwana litukuzwe. He, haleluya. Simama langoni pa nyumba ya Bwana. Simama kwenye lango ya nyumba yako mpendwa. Zwazi Mary James, simama kwenye nyumba, mlango wa nyumba yako in the spiritual realm, na useme ya kwamba katika mlango wangu wa nyumba ya kiroho hakuna makesi yatakayosimama ili kunirudisha nyuma. Haitafanya kazi. Shetani alisimama kwenye malango wakati Ayubu, wakati Daniel amejibiwa maombi, akasimama kwenye malango na akahijack the answer ile ambayo ilijibiwa. Mungu ameshaachilia. Mungu aliwachilia kitambo. Queen Pesh, imagine Mungu aliachilia kitambo. Dimere Mweni, imagine Mungu aliachilia kitambo. Kuna wengi hata kazi zao za baraka sana ziliachiliwa kitambo sana. Kitambo. Na nikio igua mũndũ auga, Ngai, na arĩ korwo nĩ ndoĩ, ingĩakĩambĩtie ũndũ ũyũ tene. Ũndũ ũyũ akĩrĩguo ũrandeithirie. Ni mara ngapi umesema namna hiyo? Afadhali ningejua, Ngai, huyu mtu tungeshikana naye kitabu, na alikuwa ananiongelesha ninakataa, ninaligisha maliko. Alikuwa ameniambia tuanze hiyo biashara nikakataa. Sio kupenda kwako. Ni ile makesi. Makesi inashuka, inaleta confusion. Hebu sema nimekataa confusion ya kiroho. A lot of people we have been heading to the wrong direction. Instead, tupitie the right direction. Kwa nini? Mpango wa shetani ni huo. Ni kukuzungusha. Vile tulisoma Sunday. Akawazungusha 40 years wana wa Israeli. Wakazunguka, wakazunguka. Walileta tu ukatili. Shetani anajua tu. Anakuletea ukatili, unakausha kichwa. Mungu anaghadhabika, anaondoka. Hivyo ndivyo anavyotufanya. Unaenda unatumia a lot of money to the wrong business. Unatumia a lot of money to the wrong identity. Umeshikana na mwanaume, anakuonyesha ni malaika, anajifanya malaika. Unatoa pesa, mnajenga, mnajenga, anajenga kwao, anasema hakujui.
The same same. Mnashikana na mwanadada. Unaona kwa kweli katika huyu dada kuna maisha. Niliona kwa sijui kama ilikuwa ni news. Kuna askari sijui alikuwa ametoka wapi. Alikuwa amechukua loan ya 900,000. Alikuwa amechukua loan ya 900,000 Kenyan money. Mshishana akatoka naye, sijui anasoma Mount Kenya University ama wapi. Ilikuwa kitu kama hiyo. Sasa alikuwa amekuja na bunduki na marisasi amuue. Jina Bwana litukuzwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Shetani anakuletea confusion in life. Wewe unaona hapa huyu mtu tutaenda na yeye. Ni watu wangapi mumeweka nao biashara wakakupokonya? The problem is wagairwo ni Ngai tene, lakini ile kesi iliwekwa ni kesi ya kukumaliza. Ni lazima ukuwe muombaji, na ni lazima mkubali wapendwa, kuzama katika kiroho, in the spiritual realm. Lazima mkubali kuzama na kwenda mbali sana katika roho. Wende kana ndwende, no nginya roho mutheru agutongoragie. You go deeper and deeper and deeper and deeper. Unazama na kuzama na kuzama na kuzama na kuzama katika ulimwengu wa kiroho. Tiga kuona maundu me kawaida. No. Tiga kuona maundu na muonere wa kawaida. Menyaga nĩ macira maigana wambĩkĩirwo, wagaithirio tene tondu we nĩ waimire kuma kĩrathi kĩa mwana. Ulitoka baby class, ukatoka class 8, ukatoka form 4, ukagraduate, lakini bado in the spiritual realm umekamatwa. Unyitĩirwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo batizo, ũhakorwo kĩroho. Praise the name of the Lord. Vishira vishira, unaelewa hivi? Kwa hivyo maandiko inasema hivi, tunamalizia na huo mstari ya kwamba neno hilo ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba la Bwana. Na mimi nakutangazia neno hili hili lililonenwa na Yeremia akiwa ametega masikio asikilize jinsi ambavyo Mungu atamnenea. Hata mimi nakutangazia, simama katika mlango, claim your wealth. Itisha afya yako ya mwili, itisha afya yako kwa wazazi wako. Sio kila mara na kila wakati pesa zako ni madawa zinanunua, zinahama hospitali hii hii ingine. Hapana, simama kwenye lango, mwambie Bwana, nimesimama kwa mahali pafaapo. Sasa Mungu, kitu ninahitaji kutoka kwako, it is only a blessing. Possess those gates. Possess those gates, because you have power and authority to possess the gates. Knock into the gates of heaven. Praise the name of the Lord. Yes. Watu wengine we are blaming God for nothing. Yeye aliachilia kitambo, lakini hatutambui a certain spirit inatuzuia. Kataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hallelujah. Wakati mbingu linaachilia na wewe unasimama kwenye malango na kwenye pengo lako, na usikubali kuletewa spirit of confusion. Unaona wale watu wanachezaga karata, karata ile ya potopotea, ile unaambiwa hapa kuna farasi, changanya changanya, ukiekelea 200 hapa, ukijua farasi ni hii utakula. Kama ushawahi cheza hiyo kitu, najua utajua vile nasema kuhusu confusion. Usikubali tena Alice Ndelito kuchezewa hiyo karata, kuchezewa kamari. Kama umeshika mkondo wa kupitia njia hii, kata hiyo kauli. Usiwe kama wamama. Wamama wakati wengine wanaingia in the spirit of confusion. Wanakuja soko, alikuwa anakuja kununua ndizi, alikuwa anakuja kununua uga, alikuwa anakuja kununulia kuku chakula. Anapata wamama wamezingira mahali, na ajui wale wamezingira wako company na wale wanaocheza karata. Hajui hivyo, hajui. Wamama hapo mulisamehe tu, muache tu niwaingililie kwa sababu ni ukweli. Wamama wakitoka nyumbani, si wote lakini wafike soko, wanapata mahali wamama wamejaa. Kumbe hawajui wale wamejaa wako pamoja na hao wanacheza karata, na yeye anaangalia haya, na mwingine anawekelea, anaona amekula, kumbe huyo amekula, wako gaini na hawa wengine. Tumekuwa tukichezewa hiyo karata kwa miaka mingi sana. Atukuzwe Mwokozi.
Katika roho uliachiliwa, mbingu ziliachilia baraka zako, lakini wewe ukitembea tembea tu unapata watu wamezingira mahali, unakuwa confused. Ulikuwa umeshika njia hii ukabadilika. Mama anarudi nyumbani akilia, anaulizwa ni mzee, kwa nini unalia? Anaambiwa karata imenikula. Anaambiwa na mzee, sitakuchapa kwa sababu that is confusion. Lakini siku ingine ukienda kwa soko uendage direct kama umeenda ile kitu ulikuwa unaenda kununua. Watu wengi in the spiritual realm tumecheza hiyo karata, tulifanyiwa trick, ndiposa tuna head to the wrong direction. Nataka usimame kwenye malango yako, you head to the right direction in Jesus mighty name. Arogocwo Ngai witũ. Are you getting? Hata ukitoka Gulf, ukitoka America, ukitoka wapi, ushuke Kenya, tafadhali upate hata watu mahali wamezingira hiyo kitu, usijaribu kusimama hapo. Ni mwaigua? Are you getting? Munasikia? Kwa sababu unaweza toka Ulaya, haujui vile Kenya kunaenda. Bishira bishira, usimame uone aya hapa watu kumbe Kenya kulikuwa na michezo mingi namna hii. Na niliendea kitu gani Amerika? Ningekuwa ninacheza hii kitu. Unaona mwingine anaekelea anakula. Na wako na mapepo wanakupelekaga mpaka kwa bank, unatoa kwa ATM. Wanakupelekaga mpaka kwa M-Pesa, una withdraw, unarudi na wao, unaenda kucheza, yote hiyo mali inaisha. Nimewaomba tafadhali, msirudi, msijaribu kucheza hiyo kitu. Kama haujawahi kutana na hiyo kitu, ukiona watu mahali wamezingira, we ulikuwa umekuja kwa hiyo mkutano ya kuzingira ama ulikuwa unaenda shughuli zako, tembea uende katika shughuli zako in Jesus name. Ndukanahũrĩre wĩ Nairobi ũkĩrĩraga ũrĩkie pastor, nĩ ndarĩo kamari. Usijaribu. Nĩ mũraigua? Sawa sawa. Kwa hivyo kama vile kufumba na kufumbua jicho, wale washacheza hiyo kamari wanakuliwa. Hivyo ndivyo shetani mpango wake ni kukuletea confusion, akuletee kamari, akuletee huo mchezo, uende ucheze in the spiritual realm, utoke mahali pako. Habakuku akasema, ni kusimama nitasimama mahali palio pangu, na niandike maono yangu kwa herufi kubwa. Hivyo yeyote atakayejaribu kuninyang'anya ndoto na maono hawezi, because nimeandika vision kwa maharufi kubwa sana. Wewe umesharidhishwa vitu vilivyo zako. Mungu aliachilia kitambo baraka zako. Mungu aliachilia kitambo utukufu wako. Aliachilia kitambo your husband. Aliachilia your fiancé. Aliachilia nyumba yako. Aliachilia shamba. Kukaingia kitu inaitwa confusion. Ikakuletea a lot of confusion. Ona ndwimenyaga, ndwitaũkagwo, ona nĩ wĩyũragia ĩkarĩ kĩ gwathire maica-inĩ makwa. Sasa nataka ujielewe. Nataka urudi katika mlango wa kwako. Simama katika pengo lako. Stand firm. Stand firm. Simama imara. Simama imara. Praise the name of the Lord. Usimame katika mlango. Amen. Usimame katika lango na utangaze hapo neno hili kusema, sikizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika mlango ili kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wakati wowote pia utakapojenga kwako, hata kama ni nyumba ya room mbili, make a declaration pale kwa mlango, kwa sababu katika mlango nilikufundisha na nikakwambia niho magongona moru marugagĩrwo. Amen. Ngwĩrire rũcinĩ, sijui kama ni leo ama ni siku gani, nikakwambia asubuhi, shetani anawindananga na miguu yako because he know. Na ndiposa uchawi mwingi unachimbwa chini, unawekwa chini uchawi, ndiposa miguu yako ikanyange uchawi. You know why? Ndiposa Yeremia anaambiwa simama. Kwa hivyo amesimama na miguu yake. Miguu yetu ndiyo ambayo hututembeza kwa baraka. Miguu ndio hukanyaga mafuta ya kuendesha gari. Miguu ndio huingia ndege. Miguu ndio huingia kwa ofisi kubwa kubwa ukitafuta kazi. Hivyo zile uchawi mingi Huwa zimewekwa chini, ndiposa miguu yako ikigandamizwa unakuwa confused, hautembeagi na mikono. Ndiposa kama ulikuwa umeenda in this direction, miguu yako inapowekewa mitego unasema hapana, nitapita hii. Ukipata njia imefungwa mahali, mũndũ oragia atĩrĩrĩ, haiya, hatirĩ handũ tũngĩiyĩra, hatirĩ handũ tũngĩgerera. Magũrũ maku nĩmo ngoma engeranagia namo mũno matikanakinye irathimo-inĩ. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakwambia, kwa sababu mlango wa kwako ndiyo miguu yako inayoingilia. When you build an house, ni vizuri sana pale kwa mlango kufanyiwe dhabihu kubwa kuliko mahali pengine popote, katika jina la Yesu Kristo. Katika gate kufanyiwe dhabihu kubwa kuliko mahali pengine popote, tondu maundu maria moru ndakwira marugagirwo ihingo-inĩ. Yale mambo mabaya yanaandaliwa kwenye gate. Amen. Na ndiposa mtoto wako akirushiwa spirit ya kujanganyikiwa, unapataga ni yeye anaenda na miguu yake kwa bangi. Na ndiposa unasikia wale watu wanauzanga chang'aa, ciana cianyu nĩ niĩ ndĩcigĩraga kwao ciũke cinyue, kana nĩo merehaga na magũrũ mau mao, because they know ni miguu waliwekewa mitego. Sijui kama umeshawaisikia. Mũndũrũme ũcio waku nĩ ndĩmũgĩra kũu gwake, ndũngĩconoka ũtinde ũkĩnumanuma, ndũngĩconokia kanua kau gaku ũkĩnjikĩria kanua ti mũndũrũme karĩ mwana ndĩmũkuaga na ngoi, kana nĩwe wĩrehaga na mbogoro icio ciake. Wakati ambapo mission imekuwa accomplished, hasemagi miguu, anasemaga mbogoro. That is the language of a witch. Amen. That is the language of a demon. Wakati anajua mission yake imekuwa accomplished, nasema nani ndũngĩconokia ndangi magũrũ mau make, mbogoro icio, magũrũ mau make nĩmo mbogoro icio nĩcio erehaga nacio gũkũ. Ũrĩ wanyona kũu gwaku, ndũkanie mũrũme guo kwenda wewe. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kama kuna kitu unapaswa kuwa unaombea wakati unaamuka, wekelea mguu wako juu, chukua mkono, wekelea mguu wako mikono, mwambie Bwana, popote miguu yangu itakapoingia, chochote itakachokanyanga, njia nitakayopita, Bwana, naomba kana kwamba kuna mabaya yametegwa, ninayategua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pray, ombea miguu yako. And that's why mimi napenda kuanoint watu kwa miguu. Sipendi sana kuanoint kwa kichwa, napenda kuanoint miguu because I know miguu ndio inakupeleka kwa baraka. Miguu ndio inakupeleka kwa utukufu. Miguu ndio inakupeleka to the next level. Miguu ndio itakusimamisha wakati utakuwa unapiga ndoa. Jina la unafunga ndoa. Praise the name of the Lord. Hello? Are you getting this one? So it is your high time to understand ya kwamba mlevi haridhishwi akiwa mtoto, lakini sisi tulipookoka tulikomaa in the spirit na tukaridhishwa, maana maandiko imetuambia hapo ndipo tukafanywa kuwa wana. Kwa hivyo we are the sons and daughters of our God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati tunaitwa sons, tumekomaa, tuliridhishwa kitabu, tulipewa kitabu, tuligawiwa kitabu, lakini mastaka, kama vile nilikufundisha, mastaka yakasimama. Wote waliosimama kwenye milango ya kwetu wakitustaki, hatusikizanangi, hatuwezi tukaongea dakika 10 tusikilizane. Wote walioleta mashtaka tumetangaza kuangamia kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Praise the name of the Lord. Hello? Umefahamu? Unashika, unaelewa? Are you getting? Are you learning something? So simama kwenye mlango kama Yeremia. Simama kama yeye alisimama bila kuogopa. Tusome Yeremia 19 mstari wa 2 tumalizie. Yeremia 19 mstari wa 2. Hallelujah. Amen. In Jesus' name. Can somebody say amen? Si mtu aseme haleluya. Yeremia 2 mstari, Yeremia 19 mstari wa 2 na wa 3. Maandiko inasema, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la Vigae, ukahubiri Huko maneno nitakayokwambia ukisema, lisikizeni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: angalieni, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yake yatawaka. Turudie bili, ikasemaje? Ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae. Ukasimame wapi? Kwa lango. Mũrango-inĩ niho maũndũ marĩa mega marutagĩrwo na niho maũndũ marĩa moru mekaga atĩa? Marutagĩrwo. Marangoni mambo mazuri huingilia na mambo mabaya huingilia. Ukasimame kwa nini? Kwa mlango. Today I declare, usimame kwenye mlango wako. Yeye aliyeingia kwa mlango wako, ndoa yako ikaanza shida, simama kwa huo mlango. Kama uko Ulaya, enda ununue mafuta, anointing oil, nipigie na video call, tuombee hiyo mafuta, tuhoe maguta mau tumamure urute na moigongona. Kuna watu wengi tumefanya hivyo sana. Hebu nikuulize, ni watu wangapi hapa wanaweza kusema niĩ kuma ng'ania aingĩra eka atĩa ti aikara? You are not getting. Ni watu wangapi wanasemanga kutoka mtu fulani alipoingia na mlango huu huku kwangu amani ilikosa sana. Kutoka fulani aingie, muthee wako akiambĩrĩria gũthũka. Kutoka fulani aingie, mke wangu akaanza kuharibika. Kutoka fulani aingie, watoto wangu hapo ndio walianza kuharibika. Kutoka nani afanye nini? Afanye aingie. Ĩ nĩ ũranyita ũhoro ũyũ? Ti arĩe, sio kutoka fulani akule, kukula haina shida. Si kutoka alale, alale haina shida. Aliingia tu, jamba niwe kiambia. Aliingia tu, machozi ikaanza. Aliingia tu, siri zako zote zikajulikana. Possess your gate. Hallelujah. Mahali pigi mimi nikienda kutembea na achaga nimeomba ombi la kuacha malaika pale kwa mlango. Yeyote atakaye kuja na uovu wake, uovu unaachwa umening'inia kwa mlango. Akiingia kwangu utakuwa umebadilika. Ukitoka mapepo zako zinakudandia, mnarudi nazo huko. Power of possessing that door. Power of possessing that gate. Na ile ombi unapaswa kuomba ni hili: Baba, ninazingira malango haya na ninatangaza damu ya Kristo Yesu katika mlango huu. I dedicate this door. I dedicate this gate unto your holy hand. My God and my Father, tuma malaika atakaye simama katika mlango huu. Yeyote atakaye kuja na uovu wake, uovu wake atauacha kwa mlango. Atakapoingia hataingia naye, akitoka mapepo yake na mashetani na urogi na uchawi na mawivu na manini anaziokota anaenda nazo. Megũtũra makuanĩte vivi ndege na maroho mau make. Amen. Mimi nimemaliza, lakini sijui kama umesoma kitu, sijui kama umeshika kitu, sijui kama umefahamu kitu. It is up to you. Ukikomboa nyumba, go and possess that door. Najua huwezi kuombea gate. Landlord akikupata ukiombea gate atakugonga. Kwa hivyo unapohama, hata kama ni nyumba ulihama, huo mlango kuu ni gwaku, gwatuĩka gwaku tondũ nĩwe ũrarĩha, ni kwako sababu niwe unalipa. Na kama si kwako, hama uone kama landlord ataishi huko. Hawezi. Na akileta puzi, nyumba zake zinaweza kuishi bila watu milele. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wanajenga plot hazipati watu wa kuishi. Usifikiri shida iko kwa teri, shida haiko kwa foundation, shida iko kwa mlango. Kuna mtu alikuja akasema hii plot hakuna watu watawaiingia, ama wakiingia wanahama, wanapata ndani ya hiyo plot kuna spirit of confusion. Kuna spirit of confusion. Wakiingia kwa hiyo plot hakuna amani. Wakiingia kwa hiyo plot watoto wanaanza kugonjeka. Kuna mahali tulihamia, I wish my wife ako hapa awaambie, tulihama nyumba fulani, tukaambiwa kuna mtoto alikufa hiyo nyumba tuliingia. Sikuchukulia na uzito. Sikuchukulia na uzito. Wacha nikwambie, baada ya miezi kadhaa mtoto wangu Hope aligonjeka nusura kifo.
Nikakumbuka maneno niliyoambiwa. Kumbe kwenye hiyo plot tulikuwa tunaishi, zile madhabahu zilisimamishwa kwenye hiyo gate ni za kuua watoto. Nikihama hapo, kuna watoto zaidi ya 6 walikuwa wamekufa kwa hiyo plot. Don't joke. Don't joke. Usicheze. Nilipotoka hapo, mtoto wangu hajawahi gojeka tena milele na hata milele. Kumbe niligundua whenever I go, I have to do a prayer. You see? Ni lazima nishike anointing. Kuna picha fulani nimeweka kwa Facebook leo nikiwa nimeshika chupa ya mafuta, nimeiona ikitrend ati nimeshika pombe. People are foolish. People are foolish. Praise the name of the Lord. Now let me tell you, that anointing oil, wewe unaenda ukiweka hiyo picha, ukiongea kinyume, sijui nimeshika pombe, wacha nikwambie, uchunge sana hiyo anointing isije ikakumaliza. That is fire. So praise the name of the Lord. So let me tell you, let me preach to you. Let me teach you something that you don't know. Let me preach this one. Wakati umehamia nyumba, haujui nani alikuwa anaishi huko, haujui kitu gani kilikuwa kinafanyika huko. Simama katika hiyo gate, katika huo mlango, hata kama ni karibu na huyu Kiambu, hata kama uko Kenya within, kujia anointing oil hapa, utapata nimeombea mafuta, nitakupa. Enda uordain huo mlango, enda uordain hiyo nyumba, possess the gate. Kuna plot unaweza ingia ufilisike maisha yako yote. Kuna mahali niliishi nikafilisika mpaka nikaambia bibi aende kwao kwanza, etue ukagucera na ti gucera ukagucera ni ng'aragu ĩrĩa twĩ nayo, ambe athiĩ akarĩe kwao, tondu nginya mbia cingĩgũra mũcere kuota ndirĩ na ũrĩa ndĩ na rĩtwa rĩnene, big, big name, no money. Akaenda kutembea, ni kama nikamwambia thiĩ uge nĩ ndakwĩra rũtha rwa gũcera, na ndinamũtũma atĩ nĩ ngwendaga athiĩ agacere, nĩ ng'aragu ndona nĩ megũkua na mwana. Waende kwanza wakula kule marĩe kũu marĩarĩe. Kumbe nikajua ile boma ukiingia ukiwa na business lazima ifilisike, whether you like it or not. Ukiwa na pesa lazima urudi chini, kwa sababu malango yake hapo yamenenewa kufilisika. Watu wengi hapa mnaweza amini vile ninasema, kama mambo mengine imeshawahi watendekea katika maisha. Ukaishi mahali ni kupigana na mzee kila wakati, kelele haujui inatoka wapi. Kumbe gate za mahali hapo zilinenewa kelele, zilinenewa kelele. Kuna mahali unaishi divorce inapatikana. Ukihama mahali hapo, ishi mahali pengine, unapigia mzee wako simu, unapigia mke wako simu, anamwambia tuoranirie ki mwetha kiria muoranirie hatiri ni ndaimono iria ci mirango-inĩ ĩyo. Na ni vizuri hata kama ni kuhama unahama, you are a Christian, go onto your knees, enda katika magoti, piga magoti, mlilie Bwana. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, nataka unisaidie, ni wapi ninahamia. Na ni vizuri pia ukijenga plot uombe, umwambie Mungu, ninaombea hii plot yangu isije wakakaa wachawi hapa, wasije wakakaa wasinzi, wasije wakakaa warogi. Kuna plot tulienda kuhamisha wale watu wa kujiuza. Mama huyo hakuwa anajua. Nikaota, nikamwambia mama, very rich woman, amejenga plot mingi sana, zingine ziko hapa Thindigua. Nikamwambia mama, nimeota. Kaniambia umeota namna gani pastor? Nimeota na ile plot yako ikichomeka. Nikamuuliza ushawahi uliza ni akina nani wanaishi ndani? Kumbe alijenga nyumba, hakushughulika na wale waliingia. Waliingia wale wasichana wanajiuzaga online. Kuyanika online over the whole plot. Na ni ndungata ya Ngai. But God is faithful. Alinihudumia mimi. Na kweli ilikuwa nakwambia, tulienda tukaomba. Walipatiwa notice wote, tukaianoint upya, tukaiombea upya. Na sasa wale waliingia, God fearing people. Natumai umeshika neno la Bwana. Pengine ulikuwa unatarajia injili ya hey, receive, receive, lakini leo umepokea kile ambacho Mungu alikuwa anapanga upokee. Nikakwambia ulirithishwa kitambo. Wakati tu ulipookoka ulirithishwa baraka yako, na baada ya kurithishwa baraka yako ukaipokea. Baada ya kuipokea kukakuwa na makesi mara kwa mara, mara kwa mara. Leo tumezikemea Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Unatupa neno lako kila mara na kila wakati, ukiwa na makusudi mema, ukiwa na matarajio mema. Ridhisha wapendwa hawa baraka zao, na yale mapepo ambayo yanasimama na kuwaletea kesi katika ulimwengu wa kiroho, mashtaka, wasumbuke kwa miaka mingi, wasumbuke, wateseke, wasifurahie baraka zao, tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Bless them, O Lord. Hawa ni watumishi wako, hawa ni watu wako, wapanue, wabariki, wafariji in Jesus name. Wacha baraka yako ambayo ni baraka ya ajabu ikaweza kudhihirishwa wazi katika maisha yao. Uwapanue kwa sababu na nguvu, na wabarikisha kwenye uwepo wako, na wabarikisha kwenye utukufu wako, kwa sababu na nguvu na uwezo. Wasaidie pia kuwa na hekima ya kuombea malango, kama vile tumesema, kuombea malango ya kazi zao kila asubuhi, kila wakati na kila mara, kuombea mahali wanaishi, kuombea mahali wanahamia, kuombea mahali wanajenga, possessing the gates, possessing the doors in Jesus mighty name, na kutukuza na kuinua kwa sababu una nguvu na uwezo. In Jesus mighty name tumeomba na kuamini, sema amen. Sema amen tena. Bwana aweze kuwabariki basi na kuwatenda.